Ndugu mpenzi mtazamaji wa Tumaini TV, nichukue wasaa huu kukukaribisha katika kipindi maalum ambacho kinakuja kukuelezea habari za kongamano la Roho Mtakatifu. Karibu sana katika kipindi hiki, utaweza kufahamu mambo mengi kuhusu kongamano ambalo linatarajia kuanza. Na hapa studioni mimi ninayezungumza naitwa Eliuta Augustine Mange, na katibu Karismatiki Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini pia nipo na dada Happiness Clavel, yeye ni katibu wa dekania ya Makuburi, lakini pia ni mwazini wa kamati ya uinjilishaji Karismatiki Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nikukaribishe sana katika kipindi hiki, naamini utafaidika na mambo mengi. Kabla ya yote, labda niweze kumkaribisha dada Happy aweze kuwasalimia, alafu atueleze kongamano hasa kabisa linaanza lini na wapi. Karibu sana dada Happiness.
Kongamano la Roho Mtakatifu ni kongamano la pekee na la historia lililoandaliwa na Jimbo Kuu la Dar es Salaam kupitia Charismatic Catholic. Ni kongamano la kipekee na linawahusu watu wote. Litaanza tarehe 2 mwezi wa 7 hadi tarehe 25 mwezi wa 7. Mnakaribishwa watu wote kwenye hilo kongamano la Roho Mtakatifu na hakika mtafaidi.
Asante. Labda ndugu mtazamaji anataka kujua kongamano litaanza lini na labda kuna misa ya ufunguzi itakuwa wapi na nani atakayeongoza hiyo misa au atakuwepo nani na nani wapi?
Kongamano la Roho Mtakatifu linaanza Ijumaa ya tarehe 2 na litaanza kwa uzinduzi rasmi wa ibada ya misa takatifu itakayofanyika Emmaus Center, na itaendeshwa ibada hiyo na mkurugenzi wa walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam Father Kasembo.
Okay, asante. Basi baada ya kujua kwamba Father Vitalis Kasembo ambaye ni mkurugenzi wa utume wa walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam ndio atakayeongoza hiyo ibada tarehe 2, labda mtu angeweza kujua, anataka kujua ni saa ngapi hasa kabisa labda maadhimisho ya ibada hiyo inaanza.
Azimisho la ibada ya misa linaanza saa 8 mchana hadi saa 12.
Okay. Basi tunashukuru sana kwa taarifa hiyo. Ndugu, kama ulikuwa ufahamu, basi kongamano kama tulivyosikia kwamba siku ya uzinduzi, siku ya kwanza kama dada Happiness alivyosema, itafanyika Emmaus Center, lakini baada ya hapo siku ya tarehe 3, dada Happy sasa tuambie kwamba siku ya tarehe 3 watu waelekee wapi? Kwa sababu mtu anataka kujua kwamba sawa, ibada ya uzinduzi inafanyika Emmaus, lakini je, kongamano zima litafanyika hapo hapo Emmaus au liko katika vituo vingapi, wapi na wapi? Karibu.
Kwa jimbo la Dar es Salaam vimeandaliwa vituo 12 kwenye madekania, na patakuwa pana madekania mbalimbali ikiwemo dekania ya Makuburi. Watafanyia kongamano lao kwenye viwanja vya EPZ External, na viwanja vya Sante Gaspari watafanyia Panueli Tegeta, na pia viwanja vya Mbezi Luis watafanyia Mbezi Luis pale pale katika viwanja karibu na stendi ya daladala. Na kwa upande wa dekania ya Segerea, wao kongamano lao litafanyika viwanja vya Tototundu, na dekania ya Ukonga watafanyia kongamano lao kiwanja cha Bonanza. Pia Sante Joseph watafanyia Mwembe Yanga, na pia Mbagala watafanyia Zakim, na pamoja na Kigamboni watafanyia kiwanja cha Antiochia. Sante Peters watafanyia Kawe Parokiani, na Ubungo watafanyia kituo cha Emmaus Center, na Kilimahewa watafanyia Vikindu pale parokiani, na Kibaha watafanyia kwa Mbonde. Wote mnakaribishwa kwenye hivyo vituo. Popote ambapo utakuwa karibu na hivyo vituo utakutana na neno la Mungu. Karibu sana.
Asante sana dada Happiness. Baada ya kutueleza kongamano linafanyika katika vituo hivyo 12 vya dekania zote za Jimbo Kuu la Dar es Salaam, labda sasa ni kwa sababu Tumaini TV inafika sehemu nyingi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, karibia East Africa na Central. Sasa labda unamwambia nini mtu ambaye yupo labda hayupo Dar es Salaam, anataka na yeye kupata neema hii ya baraka? Je, na yeye anaweza akafuatilia? Maana nilikuwa nasikia mkinong'ona nong'ona mahala fulani kwamba litarushwa live na nini na nini. Hebu mueleze mtu ambaye labda yuko mbali kwamba na yeye atafaidika vipi kule aliko.
Hili kongamano la Roho Mtakatifu linahusu watu wote, na kwa kuwa linahusu watu wote, kwa wale ambao hawawezi kufika kwenye vituo vya kongamano, kongamano litarushwa live kwenye televisheni Tumaini na mitandao yote ya kijamii. Kwa hiyo utaingia kwenye televisheni Tumaini, utaona, utashuhudia na utakutana na mkono wa Mungu hapo.
Asante Daipi. Labda tuangalie kidogo lengo la kongamano, kwa sababu kila kitu kinachofanyika kinafanyika kina malengo. Labda kama waandaaji wa kongamano, na lengo gani hasa kabisa na unatarajia nini kitokee?
Yaani lengo la kongamano na zaidi mpango wa Mungu kwamba watu wote wasikie Injili na waweze kuokolewa. Huo ndio mpango wa Mungu, na Mungu anatazamia au amekusudia kuwafikia watu wengi kupitia kongamano la Roho Mtakatifu, na wengine watakutana pia na uponyaji huko huko ndani ya kongamano.
Asante. Umenikumbusha kitu kidogo katika katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 74 na 75 kuna kitu kinaongelea hapa ambayo inasema Mungu anataka watu wote waokoke na kupata kujua yaliyo kweli, yaani Yesu Kristo. Basi ni lazima Kristo atangazwe kwa mataifa yote na kwa watu wote, ili ufunuo uenee mpaka miisho ya dunia. Kristo Bwana, ambamo utimilifu wote wa Mungu mkuu unapatikana, aliwaamuru mitume kuwahubiria watu wote Injili ambayo ilikuwa imeahidiwa hapo kwanza na manabii. Injili hiyo aliitimiza mwenyewe kwa kuitangaza kwa kinywa chake. Katika kuhubiri Injili, mitume wanawashirikisha watu wote vipaji vya Mungu. Injili itakuwa chanzo cha ukweli wa wokovu na nidhamu yenye maadili. Kwa hiyo kama Injili itakuwa chanzo cha ukweli wa wokovu na nidhamu yenye maadili, kumbe basi kama ulivyosema kwamba lengo la Mungu watu wote waweze kuweza kupokea hii neema ya wokovu, lakini pia wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa, watu pia vile. Maanake Injili ikishaingia kwenye maisha ya mtu, maana yake kwamba basi hata maadili yanabadilika kama ambavyo tumesikia kwenye katekisimu ya Kanisa Katoliki. Sasa labda dada Epi, labda unawaambia nini watu ambao labda walikuwa bado hawajahamasika na kongamano? Una neno gani la kuwahimiza kwamba kongamano ndio limefika, kama ulivyosema linaanza tarehe 2 hapo Emmaus linafunguliwa, baada hapo vituo 12. Maana yake hakuna haja ya mtu, kama nimekuelewa vizuri, hakuna haja ya mtu kutoka labda tuseme anatoka Banana au anatoka wapi kwa Dar es Salaam, labda mtu anakaa Pugu, kwamba hata kuja Emmaus wala hataenda Panueli Tegeta, pale pale kwenye dekania yake kuna kongamano kwa wanaokaa Dar es Salaam. Na umetuambia kwamba pia vile vile kwamba kongamano litarushwa live na TV Tumaini pamoja na Radio Tumaini. Lakini pia nimesikia minong'ono ya hapa na pale kwamba pia Upendo TV, radio na TV pia na wao watarusha na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo manake watu watarajie kupokea neema. Labda ungetuambia kidogo, kuna wahubiri ni kina nani wa kongamano hili? Labda maana sehemu 12, je, wanagawanyika namna gani? Na je, wanaenda kila siku au kwamba siku zote ni siku ngapi kwanza na siku, wanafanya namna gani? Labda ungetuambia picha ikoje, wahubiri kina nani, alafu baadaye tuambie kwamba je, kongamano linahamishwa, wanafanya hapa siku mbili, wanahamisha pale au siku zote, na ni siku ngapi? Karibu.
Kwenye kongamano la Roho Mtakatifu wapo wahubiri zaidi ya 17 pamoja na faza watakaohudumu kwenye kongamano hilo, akiwemo Father Valence kutoka jimbo la Same, akiwepo Po kutoka Ghana na kina Kanuti pamoja na Eliuta Mange atakayehudumu kwenye hilo kongamano, akina Weda Dibanzi na wahubiri wengine wote mtawapata kwenye hilo kongamano. Na hawa wahubiri watahama kwenye vituo, hawatakuwa kwenye kituo kimoja. Kwa wahubiri wale wale watazunguka kwenye madekania yote.
Aha. Kwa hiyo wahubiri wale wakihubiri hapa, mwingine anakuwa anahubiri sehemu nyingine, na yule akitoka kule anaenda kule, mwingine anarudi hivi, wanabadilishana. Wanaenda kwa mfumo wa kubadilishana. Nilisikia mazungumzo, nilisikia tetesi tetesi mahala fulani kwamba wapo watu kama kina Father Rogasian Msafiri kina na mapadri wengine nilisikia wanatajwa. Hao vipi, mmefanya mawasiliano nao na wao watakuwa katika sehemu ya wahubiri au taratibu zikoje?
Father Rogasian Msafiri atakuwepo kwenye listi ya wahubiri na mafaza wengine wengi watakuwepo kwenye kongamano la Roho Mtakatifu, na tunatarajia kuona mambo makubwa yakifanyika ndani ya kanisa Katoliki, na kuna mpango ambao Mungu amekusudia kupitia mafaza na walei wa kawaida kwenye Karismatiki Katoliki.
Asante.